Mwaka 2024 ushaisha, sasa tunaukaribisha mwaka 2025. Kwa dakika 10 hizi nitaelezea experience au vitu ambavyo nimeweza kujifunza katika ufugaji wa nguruwe kwa mwaka 2024. Hii iwe rahisi kwa wewe unaingia 2025 ambaye unataka kujifunza au ambaye unataka kwa ajili ya kuwekeza katika huu mradi wa ufugaji wa nguruwe, ikiwe rahisi kwako kufanikiwa na isije ikakupelekea ukafeli. Na hapa nitaelezea ni vitu gani ambavyo imekuwa inatufanya sisi au ilikuwa inatupelekea katika hii miradi ya ufugaji wa nguruwe unapelekea sisi kufeli. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kimekuwa kinapelekea dhana hii au jambo hili kwenda kushindwa ni fear. Tunapozungumzia hapa fear, tunazungumzia kwamba ule uoga wa kuanzisha. Sasa uoga unakufanya wewe kukosa confidence, umeona? Kwa sababu ukikaa na watu utakuta marafiki wanakwambia bwana, ufugaji wa nguruwe unahitaji gharama kubwa, ufugaji wa nguruwe unatakiwa uwe na hela, kwa sababu nguruwe wanakula sana, ili uweze kufanikiwa kwa lazima uwe na pesa nyingi. Lakini mimi naweza nikasema hapana, sio kweli. Sio kwamba ufugaji wa nguruwe upo kwa sababu ya watu wenye hela nyingi, au ufugaji wa nguruwe upo kwa sababu ya wale ambao wana kipato. Hapana. Ufugaji wa nguruwe unaweza ukaanza kwa kidogo kidogo. Ni kweli nguruwe wanahitaji hela ili uweze kuwatunza, ili uweze kuwalisha, utahitaji fedha, lakini lazima uwe na focus. Sasa sisi hapa kitu ambacho watu tunakikosa ni focus, kitu cha pili, kwa sababu kama hauna focus, ina maana wewe itakuwa si rahisi sana kuweza kufanikiwa katika jambo lako ambalo unalifanya. Sasa kwa nini hawa watu wamekuja naanza kusema kwamba ufugaji wa nguruwe unahitaji pesa nyingi na waanza kukutia uoga? Lakini wewe unatakiwa ujue kwamba kila kitu au jambo lolote unalolifanya lazima tuanze kwa udogo, unakuwa taratibu taratibu. Umeona kwamba unabidi uanze kwa upana, lakini unatakiwa uanze kwa hatua ndogo zaidi, kwa sababu katika hatua ndogo hapa tunapunguza riski, lakini pia unakuwa unaendelea kujifunza changamoto ambazo zinakuwa zinatokea. Umeona? Sasa hakuna kitu ambacho kilifanyika kwa ghafla au kikakaja tu kwa ghafla, yani kwamba kikakua au kikaanza kwa ukubwa. Hapana, kila kitu tunakianza kwa udogo, lakini tunakuwa kidogo kidogo. Kwa hiyo hata kwa ufugaji wa nguruwe ndivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya. Unaanza kwa kidogo, kwamba unaangalia bajeti yako, lazima uweke bajeti, yani uweke plan ya bajeti yako. Umeona kwamba okay, mimi nataka nianze kufuga, lakini lengo langu ni kuwa na nguruwe majike 10. Umeona, ambapo kwa mwaka nataka nizalishe nguruwe 100. Sasa katika majike 10, je, fedha yangu inatosha? Fedha yangu haitoshi. Sasa naomba nifanyeje? Kwamba okay, mimi nitaanza na jike moja kwa miezi 6 ya mwanzo, then kwenye miezi 6 ya mwisho nitaongeza jike la pili. Ina maana ndani ya mwaka huu nitaanza na majike wawili, umeona, na dume moja. Kwa hiyo utaanza na nguruwe watatu, ambapo kwa kawaida ukianza na majike mawili ndani ya mwaka utakuwa na nguruwe 18. Umeona, kama sio nguruwe 20, lakini kuanzia 18 kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo unaanza na kidogo. Kwa hiyo ina maana plani zako unaziweka vizuri, lakini unakuwa umeweka focus kwamba unataka uje na kuwa na majike 100. Sasa huu uoga watu ambao wanakuwa wanatuambia au hawa watu wanaokutana nao wanatuambia hivi vitu, wanakuwa na mambo kadhaa. Kitu cha kwanza, hawa watu wanakuwa wamekosa knowledge au skills za ufugaji wa nguruwe. Kwao knowledge hiyo wanakuwa hawana. Kivipi? Watu wa namna hii kwanza huwa hawaweki records. Umeona kwamba kile kitu anachokifanya hajakiwekea records. Kwa mfano, huyo mtu ukimuuliza nguruwe wako anakula kwa ngapi, nguruwe wako anakula shilingi ngapi kwa mwezi, hajui. Je, chakula unatumia kiasi gani kwa mwezi? Hajui. Umeona? Ukimuuliza matibabu unatumia shilingi ngapi, anakuwa hajui. Kwa hiyo records haweki. Kwa hiyo hata hawezi kujua anatumia shilingi ngapi. Umeona? Kwa hiyo tunakuwa tunatiana hofu, lakini kama wewe ukiweka records zako ukazipangilia vizuri, kila kitu kitaenda sawa. Lakini pia watu hawa wanakuwa na shida moja ya poor herd management.
Umeona, wanakuwa na usimamizi mbaya sana wa mifugo yao, wanashindwa kuisimamia vizuri, kwa sababu nguruwe ni mojawapo ya wanyama ambao hawapati magonjwa mara kwa mara kama ukilinganisha na nguruwe na wanyama wengine kama kuku. Umeona, kuku ni aina ya ndege ambao tunawafuga ambao wanakuwa na magonjwa mara kwa mara, lakini kwa hawa nguruwe sio. Kama nguruwe utamweka katika hali ya usafi, ukampa chakula kizuri, yani magonjwa sahau, labda tu utakuwa unachoma minyoo na kuwapa chanjo zile ndogo ndogo. Kwa hiyo hawa watu watakuwa hawana skills jinsi ya kusimamia. Lakini pia watu hawa wanakuwa hawana mafunzo ya kutosha ya ufugaji wa nguruwe. Kwa hiyo hivi vitu vimekuwa vinapelekea wao kuanza kuona kama ufugaji wa nguruwe ni tishio au ilikuwa ni sehemu mojawapo ambao imewafanya watu wanakuwa wanashindwa hata kuendelea katika ufugaji wa nguruwe. Tatizo lingine ambalo limekuwa linatia watu hofu, najua ni sehemu ambapo watu wengi tumekuwa tukifanya makosa, ni kwenye feed management, katika sehemu ya kusimamia chakula. Umeona? Sasa chakula cha nguruwe kuna sehemu kwanza kwenye bei. Umeona? Sehemu ya bei, wakati mwingine chakula kuta kinakuwa kinauzwa bei rahisi, lakini kuna wakati mwingine chakula kinakuwa kinauzwa bei ghali. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni msimu upi pumba inapanda bei na msimu upi pumba inakuwa imeshuka. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kununua chakula kwa wingi. Umeona? Pale ambapo una msimu ambao chakula chako kinakufanyaje, kinakuwa kinauzwa kwa bei rahisi. Lakini kitu kingine, lazima ununue chakula kwa wauzaji wale wanaouza bei ya jumla. Usinunue kwa yule mtu ambaye anauza bei ya rejareja, kwa sababu yule atakuuzia chakula kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo itakufanya wewe ukaingia kosti kubwa sana ya kununua chakula na hivyo kupunguza faida katika ufugaji wako wa nguruwe. Umeona? Lakini kitu kingine, hakikisha unanunua chakula ambacho kina quality nzuri. Quality nzuri inapelekea nguruwe wako kugain mwili haraka sana. Sasa kama wewe utanunua chakula ambacho quality yake itakuwa ni ya chini sana, hii itakufanya wewe ushindwe kufikia malengo yako. Kwa mfano, labda umejiwekea kufikia malengo kwamba baada ya miezi 6 nguruwe wako wamefikisha kilo 100, lakini chakula unachokilisha hakina ubora. Kwa hiyo hiyo pia itakuwa ni tatizo sana. Lakini kitu kingine watu wameshindwa kuvisimamia ni sehemu ya ulishaji. Lazima ulishe nguruwe wako vizuri, ulishe kulingana na rika na chakula anachokitaka, lakini lazima uweze kujua jinsi ya kuhandle chakula chako vizuri. Umeona, uwe na malishio mazuri ambayo hayamwagi chakula chini. Unajua mara nyingi watu huwa wanawaambia kile chakula ambacho kinamwagika chini sio chakula kinachomwagika, ila zile ni pesa ndio unazozitupa, kwamba pale unakuwa umemwaga pesa, unakuwa hujamwaga chakula. Umeona, kwa mfano wewe siku nyingine fanya research yako fupi tu kwamba chakula kinapokuwa kinapelekwa pale kwenye malisho ya nguruwe wako, wakisha kula kile chakula ambacho wamekichafua na kukikanyaga kanyaga, kizoe kiweke, kizoe kiweke, kizoe kiweke, then kila baada ya wiki huwa unapima ni kiasi gani cha chakula ambacho kimepotea, alafu utakuja kuniambia ni kiasi gani cha pesa ambazo utakuwa umeshazipoteza pale. Kwa pale unakuwa hupotezi chakula, ila pale nguruwe wanakuwa wanakanyaga hela. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika swala la kufanya feed management katika usimamizi wako wa chakula. Lakini sehemu kubwa sana ambayo imekuwa inatia hofu watu kwenye ufugaji wa nguruwe, hata mimi mwanzo nilikuwa naona kwamba hii ni sehemu ambayo wengi tumekuwa tukishindwa, tukifikiria tu kwenye swala la kufuga nguruwe, ni sehemu ya financial, kwenye pesa. Sasa sisi watu wengi hatuna usimamizi mzuri wa fedha katika huu ufugaji. Kwa asilimia kubwa sana ya wafugaji tunakuwa financial management. Kwa sababu gani? Kwanza, wote tunakubali kwamba tuna kipato kidogo sana, mitaji yetu ni midogo sana, umeona. Lakini sasa kama mitaji yetu ni midogo sana, tunafanyaje ili iweze kuikuza? Ndio kwa pale nikakwambia unabidi uweke plani. Plani inatakiwa iendane na kiasi cha fedha ulicho nacho. Tofauti na hivyo utafeli. Umeona, hauwezi ukaanza kufuga nguruwe 30, majike 30. Huo ni mradi mkubwa sana, kwa sababu hapa tunaongelea nguruwe 300 mpaka 600 kwa mwaka. Umeona? Sasa watu wengine wanataka kuanza kwa ukubwa, lakini je, angalia, una hela za kutosheleza kurani mradi wa nguruwe majike 30? Hauna. Kunabidi uanze kwa kidogo.
Anza weka plan yako kwamba mimi na uwezo wa kulisha majike 10 tu, au na uwezo wa kulisha nguruwe mradi wenye majike 5. Umeona? Hicho ndo kitu kikubwa sana cha kuweka hoti, kuweka plan. Lakini pia plani unaijumuisha na nini? Na focus. Lakini kitu kingine ambacho tunakuja tunafeli lakini ni kwenye profit margin. Umeona? Na kwenye cash flow. Unajua inafika hatua huu mradi wako unatakiwa upambanie hadi ifike hatua unaanza kuingiza hela. Kwa hela zinazokuwa zinaingia unazichukua unanunua chakula, yani wenyewe mradi uanze kujiendesha. Sasa mara nyingi miradi mingi tuna tatizo la cash flow, kwamba anapata hela, akishapata hela, kwa mfano anatoa bachi hii hapa, labda hii bachi ya pili anaitoa. Akishaitoa ile bachi ya pili anaweza akakaa miezi 6 pale hana nguruwe hata mmoja, ndio wengine wana mimba. Umeona? Sasa zile hela mtu kuzitunza mpaka miezi 6 ni shida. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa utengeneze cycle kwamba wakitoka nguruwe hawa wanaingia hawa, wakitoka hawa wanaingia hawa, wakitoka hawa wanaingia hawa. Kwa mzunguko wako unakuwa unazunguka na pesa zako zinakuwa zinazunguka pale pale, kila siku zinakuwa zinaingia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kufanya management ya pesa zako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanya watu wengi sana tunafeli, lakini pia tunashindwa kuendelea na katika miradi yetu. Lakini sehemu nyingine ambayo kubwa pia imekuwa imepelekea sisi tunatumia pesa nyingi sana ni kwenye poor infrastructure, miundombinu isiyokuwa bora. Umeona kwamba mara nyingi nashauri watu kwamba jenga banda lako kwa gharama ndogo sana, umeona, lakini liwe nzuri. Sifa zile za banda na zote uzitimize. Kwa mfano liwe na mteremko ambapo akikojoa maji yanatiririka chini, sawa. Kinga jua, kwamba nguruwe wako unatakiwa akae kwenye kivuli, kwa sababu tunajua nguruwe na jua ni wa vitu vile ambavyo ni watu wawili ambao hawapendani na jua, umeona. Lakini uhakikishe kwamba wanyama wakali kama mbwa na wengine hawezi kuingia, au ndege hawezi kufanyaje, hawezi kuingia ili kuweza kuleta madhara. Kwa hiyo ni kitu muhimu, lakini uhakikishe kwamba kunakuwa kuna upitaji mzuri wa hewa, umeona, kwa sababu magonjwa mengi ya nguruwe yanakuwa yanaambukizwa na mfumo wa hewa. Kwa mfano kama unakaa karibu na makazi ya watu, ni rahisi sana nguruwe wako kupata magonjwa mengi kutokana na mfumo wa hewa. Kwa hiyo unatakiwa uweke banda ambalo linakuwa lina hewa ni nzuri sana, lakini pia usiwaweke nguruwe wengi sana katika banda moja, yani kwamba katika chumba kimoja ukaweka manguruwe wengi sana wakajazana, hiyo pia ni mbaya, kwa sababu watakuwa wanang'atana, lakini ni rahisi sana kwa nguruwe hao kama ni watoto kuharisha, maana watakuwa wanakunya sana, kila siku watakuwa wanakunya. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa nguruwe wako hawa kupata magonjwa ya mara kwa mara. Kwa na hivyo utajikuta unatumia pesa nyingi sana na mwisho wa siku unakuta mradi wako una fedha. Lakini kitu kingine ni maji taka. Lazima uangalie sehemu nzuri sana ambayo ya kupitishia maji taka yako na jinsi ya kuyahifadhi maji taka yenyewe, kwa sababu pia ni muhimu sana haya maji taka yakakaa sehemu mbali sana na banda lako. Kama ndo kinyesi unaenda kukitupa mbali ili kisiwe karibu na mabanda, kuzuia wale wadudu wengine. Sasa sehemu ya mwisho kabisa ambapo ndipo uhai ulipo wa huu mradi wetu ni labor challenge, wafanyakazi. Wafanyakazi hapa tunazungumzia skilled labor. Tunajua wengi tunapotafuta wafanyakazi tunaenda kutafuta tu yule ambaye tunamjua, tunachukua mtoto wa shangazi, mtoto wa mama mdogo, kuna kijana yuko pale amekaa hana kazi, unamleta pale. Lakini yule je, ana elimu kuhusu ufugaji? Je, anachokiwaza yeye ndicho unachokiwaza wewe? Umeona? Kwa hivyo vitu lazima tufanyaje, uviangalie, utafute mtu ambaye anaweza kutambua mambo, mtu ambaye anaweza akikiona kitu anaweza akaakti haraka sana. Umeona? Kwa swala la mfanyakazi lazima ukae utulie, ufanye tafute mfanyakazi mzuri ambaye ataweza kukusaidia au mkasaidiana nyinyi tu wawili ili kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo kwenye swala la mfanyakazi, mara nyingi huwa naambia watu unabidi ukae utulie chini ili uweze kutafuta mfanyakazi ambaye ataweza kukusaidia. Usichague mfanyakazi from nowhere tu ukaona kuna kijana yuko sehemu pale amekaa ametulia anafanyaga kazi ngumu sana, yule kwa kikana nguruwe ataweza, ngoja nimlete. Hapana. Lazima utafute mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye pia ana maono kuhusu ile biashara ambayo unaenda kuifanya. Kwa hiyo ni vizuri sana kutafuta watu wanaojitambua. Kwa hiyo Kwa vitu kama hivi ukivizingatia for 2025, najua kabisa hautakuwa mbali sana katika mafanikio yako ya ufugaji wa nguruwe. Na kutakia Christmas njema na mwaka mpya. Tunaitwa Laoda Pig Farm, tunapatikana kwa namba 0712979511. Tuko Kibaha Kongowe, shamba letu ndipo linapatikana. Kwa hiyo kama unataka mbegu nzuri, karibu sana, tutakuhudumia.